Karibu sana sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, lakini nakuomba mtazamaji usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Niko Kawe. Kawe kuna biashara nyingi, lakini leo tutaangazia biashara ya maua pamoja na vyungu ambavyo ni vya kupandia maua. Nimejaribu kuzungumza nao, wameweza kutoa changamoto zao, wameiomba serikali iwasaidie. Vile vile na wauza vyungu nao wameweza kuzungumza. Hawa hapa tuwasikilize walichokizungumza na Kipepeo Digital.
Naitwa Waziri Musa Kinombo, ni mfanyabiashara wa maua. Serikali naiomba tuweze kutusaidia tupate maji, dawa, kwa sababu hii biashara kwa mtu anayepita barabarani anaona biashara moja ni ya kawaida sana, lakini kwa sisi tunaoifahamu hii ni biashara moja kubwa sana, kwa sababu ni biashara zaidi ya duka la jumla. Ila kutokana baadhi ya vitu kama hivyo hatuna, hususan maji, madawa, basi moja kwa moja tunajionyesha kwamba hii biashara inakuwa ya kawaida sana. Ila kwa sisi ombi letu kubwa tungeweza kupata maji, madawa na mikopo ili tuweze hii biashara tufikishe mbali, kwa sababu sisi hapa tuna uwezo wa kuzalisha miti ya matunda, miti ya kivuli, garden nzuri tunajua kudesign. Sasa vitu vinaturostisha ni hivyo, maji, madawa na changamoto tunazopitia sio mbaya sana na wala sio nzuri sana, kwa sababu changamoto sana sana iliyokuwa upande wetu ni uwezeshaji wa biashara na mikopo, kwa sababu si biashara yetu. Siri ya maua, kuna maua ni ya muda mrefu sana, kwa sababu kuna ua lingine unaweza ukalizalisha sasa hivi ukaja ukaliuza hadi miaka miwili mbele. Lakini changamoto si kwa sana sana upande wetu hapa wanatusumbua hivyo, mtaji, maji nao wanatusumbua sana. Kuna ua lipo naitwa cotton, kuna ua naitwa alkalia. Alkalia ni ua lakini ni jamii ya mti. Kuna Bismarck, kuna golden, kuna royal palm, kuna Manila palm. Tunawakaribisha sana kwenye biashara hizi za maua, kwa sababu ni biashara ambayo haina hasara, japo kwamba tuna changamoto ya kuhamishwa mara huku mara kule, lakini ni biashara ambayo haina hasara, japo inahitaji mtaji kidogo ni mwingi, kwa sababu hii ni zaidi ya mtaji wake ni zaidi ya duka la jumla.
Mimi naitwa Omari Matias Mabati, kazi hapa Kawe Maringo Roundabout. Kazi zetu ndio hizi hapa za kuuza vyungu, lakini kuna wakati wateja wanakuwa kidogo na vile vile tunapata changamoto kubwa sana kupitia na kazi hii. Kwa hiyo tunaomba hata wale vijana ambao wako majumbani wasikae tu wakabweteka, wanaweza wakajihusisha na kazi kama hizi hapa wakapata kulisha familia zao. Na hata wadada pia mnaweza mkaja hapa mkahusika mkafanya kazi hizi, kwa sababu tuna wadada pia wako hapa. Upande wa maji kwa kusema kweli ni changamoto kubwa sana, inabidi twende mabombani kwa majirani kuchota ili kupata kufyatulia hivi vyungu. Bei yake kwa kweli, chungu kimoja tunauza kwa shilingi 30,000, inategemea na chungu chenyewe kikoje, kikubwa kidogo, na bei tofauti tofauti.
Nipo Kawe, mtaa wa Maringo, tunauza fanya biashara ya vyungu kwa ajili ya urembo. Hivi vyungu ni mapambo, unaweza kuweka nyumbani kwako, kaweka ukumbi, kwenye makumbi ya sherehe, unaweza kaweka garden, unaweza kaweka yani barazani, yani maeneo mengi tu unaweza kaweka hivi vyungu, ni kwa ajili ya urembo. Nawakaribisha wateja wote jamani, karibuni. Kuanzia asubuhi tunafungua ofisi kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Karibuni, tunafanya kazi siku zote za wiki. Karibuni sana. Bei inaanzia kuanzia shilingi 5,000, bei ya chini 5,000, kuna 10,000, kuna 15,000, 20, 30 na kuendelea. Ugumu haupo kwa sababu unaweza ukapaka rangi mteja akaja akavutiwa nayo, pia anaweza akaja mteja akataka rangi fulani, pia tukampakia. Kwa hiyo tunamsikiza mteja anataka rangi gani. Mteja anaweza akaja hapa akaleta oda tumpakie rangi fulani, labda akakuta hiyo rangi haipo. Pia tutaomba muda atupe tumpakie hiyo rangi, biashara yake kazi ifanyike kwa anavyotaka yeye. Kwa hiyo tunamsikiza mteja pia. Napenda kuambia wadada wajitume, wasichague kazi, wasikae majumbani, wasikae kutegemea, wafanye kazi kwa bidii, waipende kazi pia. Hivyo tu, tufanye kazi kwa njia halali. Tujitume, tufanye kazi kwa bidii, tusichague kazi. Kikubwa tunatafuta riziki tu, Mungu atujalie basi ndio. Mimi napenda kuwasihi wanawake, wadada wenzangu, tufanye kazi kwa bidii, tujitume kwa sababu wanawake tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza. Jamani, tufanye kazi kwa bidii, tusichague kazi, tusikae hivi hivi, tusiwe tegemezi, tufanye kazi.